Pia ni kitu gani ambacho wewe unakikumbuka siku ya kwanza kabisa mtoto alipopotea, na ni jitihada gani ambazo umezichukua wewe kama baba za kumtafuta mtoto mpaka sasa?
Mimi kwa jina ni Gerald Petro Sama na ni mkazi wa Lukwemzi. Mtoto yule Joshua na maana kwamba amepotea ilikuwa tarehe 12 mwezi wa kwanza. Baada ya kupotea nani, na maana kwamba yule ametoka hapa, nilikuwa nimemwagiza maziwa asubuhi akachukua kwa Wamburu hapo. Baada ya kwenda, sisi tulikuwa tunapanda mihogo hii hapa na mama. Basi baada ya kuwa tunapanda mihogo, mama nikamwambia, akaniambia bwana.
Mama yupi?
Basi baada ya kupanda mihogo, hivyo fika muda kwa umeenda, akaniambia bwana, ngoja nikachukue maji. Nikamwambia haya, akasema ngoja nikamwone na mtoto. Basi akawa amechukua dumu, ametoka hapo, ameteremka mpaka kisimani hapo, akaacha dumu la maji, akaenda kumfuatia mtoto. Baada ya kumfuatia mtoto, akakuta kule alipoenda hajafika. Asubuhi na kwamba kulivyokucha sasa, awamu ya pili tena kesho yake ambayo ni tarehe 13. Nikatoka hapo nikaenda kwa mwenyekiti, nikamuelekeza bana kuna hivi ile mlivyokaa kulikuwa mkutano. Nikatoka hapo nikaenda kwa mwenyekiti wa kijiji, nikampa taarifa hiyo, nikamwambia bana yule mtoto tena afanyeje, kapotea, kaondoka. Akasema kwa sababu ni asili yake, huaga hata mko shamba anatoroka yeye mwenyewe anaondoka. Sasa utafanyeje? Basi nenda nyumbani urudi. Saa 7 mwenyekiti akanipigia akasema bwana mtoto amepatikana wapi? Mziha.
Mziha ni wapi?
Mziha huku kata. Sisi hiki kitongoji. Kufika pale wakanionyesha mtoto ambao sio yeye. Akaniambia bwana mtoto sisi tunafikiri ni huyu. Nikasema kwa ni mwenyekiti wewe humjui? Akasema namjua, baada ya kufika hapa nimeona sio yeye. Akasema ah, basi kwa hiyo cha kufanya ni nini? Akasema bwana wewe hapo ulipo huko chini ya ulinzi, tuondoke. Nikamwambia hamna shida. Tukatoka hapo tukaenda mpaka hadi kituoni. Kituoni kule nimeenda kule nimeweka ndani, nimekaa ndani ya mwezi, nikarudi.
Ulikaa mabusu mwezi?
Mwezi. Nikarudi hapa, nimekaa, nimetolewa tarehe 12 mwezi wa pili, kama tarehe 16 nimerudi hapa. Na kama kilichoendelea baada nilichoambiwa kule kituoni, waliniambia inabidi unafanyaje, unaleta ripoti, unakuja kuripoti. Nimeenda kuripoti awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, nikahamishwa. Nikaenda wilayani Mvomero pale. Nimekaa mwezi pale.
Umekaa wapi Mvomero?
Mvomero kituoni mahabusu pale.
Na penyewe ukawekwa ndani kwa mwezi?
Nikawekwa ndani tena kwa mwezi mmoja.
Kwa mwezi mmoja.
Nimetoka pale nikahamishiwa wapi? Morogoro.
Morogoro ukakaa kwa muda gani?
Morogoro nimekaa miezi miwili mahabusu.
Mahabusu. Baada ya wewe kukaa miezi 4 mahabusu na sasa umeruhusiwa kuja tena uraiani, ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa kuhusiana na swala la kumtafuta mtoto?
Yaani kwa sasa hivi baada mimi ya kutoka kule waliniambia wewe nenda ukae, utakuwa unafanyaje, unakuja kuripoti. Sasa baada ya kuja kukaa huku nikawa naenda kuripoti. Baada ya kuripoti anasema bwana hela ni ngumu, cha kufanya unapotoka ni mbali. Wewe ukatulie, ila kitakachoendelea sisi na kama kitakachokuwa kimetokea sisi tufanyeje? Tutakwambia.
Mlikuwa na tabia ya kumwadhibu?
Yaani yule mtoto baada ya kuwa alipokuwa anatoroka toroka, sasa unajua mtoto anapokuwa ametoka, unapomtafuta kwa muda mrefu nini, unaweza kumtafuta leo mpaka ukakata siku 4 siku 5. Unapompata lazima kwanza umfanyeje? Umpige.
Na ni mtoto wako wewe au ni mtoto ambaye
Yule mtoto naweza nasema ni wa kwangu, ila sio wa kwangu kwa sababu nimemkuta ni mdogo.
namna ambavyo tukio hili la kupotea kwa huyu mtoto unavyolifahamu wewe kama kiongozi, lakini pia ukiwa kama kiongozi ni jitihada gani ambazo umeweza kuzichukua?
Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Bakari Mohamed, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Lukwemzi. Na kwa namna ya jinsi ninavyofahamu hili jambo, mimi binafsi taarifa nilizipokea, lakini tulijitahidi na sisi kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili iweze kufuatilizia taratibu. Kwa baada ya kufuatilizia, bwana Gerald alishikiliwa na jeshi la polisi, lakini kilichoendelea huko sasa taarifa hazikuleta mrejesho kwangu, nikaendelea kutambua zaidi kwamba nini kilichoendelea. Kwa hiyo mpaka sasa taarifa sahihi zinazotambulika kwa juu ya hilo tukio la upotevu wa mtoto, nadhani jeshi la polisi litakuwa linatambua vizuri kituo cha Mtibwa.
Wewe taarifa za kupotea kwa huyu mtoto ulipewa lini?
Taarifa za kupotea huyu mtoto ni muda mrefu sana ambao nimepewa kwa kumbukumbu yangu, sidhani kama ni mwezi wa ngapi, ni muda kidogo nimepasahau hapo kwa sababu ni kitambo kidogo.
Okay. Na ninyi kama viongozi sasa wa kitongoji, baada ya kupewa taarifa hizo, ni jukumu gani ambalo nyinyi mlilifanya?
Jukumu la kwanza tulijitahidi huyu bwana Gerald kumuita ofisini kuendelea kuhojiana naye, lakini yeye Alifikia hatua kusema kwamba mtoto yule amepotea tu, lakini tukio hilo la mauaji linalosadikiwa mimi sikulifanya kwa sababu taarifa nilionayo mtoto amepotea. Kwa hiyo naomba tuendelee kushirikiana kumtafuta huyo mtoto. Kwa hiyo sisi tukaendelea kufahamu hivyo kwamba mtoto amepotea, lakini baada ya hapo tukaona ni vyema sasa tuendelee kutoa taarifa kwenye jeshi la polisi kwa ajili ya msaada zaidi.
Una taarifa gani za kupotea kwa mtoto, na nyinyi kama majirani mlishiriki vipi kumtafuta mtoto mpaka leo tangu apotee?
Mimi kama mimi ni kweli ni jirani, kulingana na ujirani wetu. Siku ya kwanza, awamu ya kwanza kabisa mtoto aliwahi kupotea. Alivyopotea, haya, kulingana na mazingira watu nikawa nimepewa taarifa hizo tukapewa, bwana kuna mtoto aliyepotea ambao ni Joshua. Joshua alivyopotea, sisi kama sisi majirani tukaenda, cha kwanza wakawa wamekuja awamu ya kwanza hawa kina mama ambao ni mama mkwe wake na Joshua. Alipofika mimi siku hiyo sikuwepo. Kulingana ambapo sipokuwepo nikapewa taarifa, bwana mama yake mama mkwe wake na Gerald amekuja alipofika. Lakini kulingana na mazingira hayo nikapewa taarifa na mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji alipofika, aliponipa taarifa mimi nikawa nimepokea ujumbe huo. Huo ujumbe nilipokuwa nimeupokea mara ya pili walipofika tukakutana nao ambao ni shemeji zetu ambao ni ndugu zake na mama Joshua. Alipofika pale tukakutana nao njiani, walikuwa wamekuja kwa ajili ya kumtafuta. Tulipofika pale sisi tukawa tumeongea nao, akaniuliza bwana, mtoto una taarifa naye? Nikasema taarifa hizo mimi siwezi nikazungumza kwamba labda ninazo, kwa sababu mimi taarifa sijazipata vizuri. Lakini kulingana na hayo akasema ngoja sisi tuondoke kwa Gerald ambao ni shemeji yetu. Walipofika hapa mimi katika mazingira hayo, mimi tena upande huo nilikuwa sipo, nilikuwa madizini. Kulingana na mazingira hayo, wao tena kwa kulingana na mazingira hayo, mimi nikawa nimepewa tena taarifa ya mwenyekiti wa kitongoji, akanieleza bwana, sisi kama sisi tunachokihitaji ni Gerald. Gerald yuko wapi? Nikamwambia bwana, mimi niko sehemu ya mbali ambapo